Karibu sana kwenye Tinga namba 1 Uhondo Online TV. Hapa ni sehemu ambayo unaweza ukapata kila kitu ambacho wewe unastahili. Nasema ni kitivo cha habari mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Sasa weekend hii kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Nandy Festival ilikuwa siku ya Jumamosi, alifanya vizuri sana na moja kati ya wasanii ambao waliperform vizuri zaidi ya wale wengine naweza nikasema Mr. Blue, kwa sababu aliamsha shangwe la watu wengi. Lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimevuta hisia sana katika tamasha lile la Nandy Festival ambalo lilifanyika siku ya Jumamosi ni pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kupiga simu na kuweza kuongea na Nandy pamoja na Watanzania ambao wanaishi Dodoma.
Siku ya leo.
Tunashukuru sana mama. Mama anasema yuko kwenye majukumu Dar es Salaam, lakini angetamani sana awe na sisi leo.
Nawaomba mfanye onyesho zuri la salama, watu wote wafurahie, mmalize salama sana.
Asante sana mama, tunakupenda sana na tunakushukuru kwa yote na tunasherehekea na msemo wetu wa kazi iendelee. Tunashukuru sana.
Sawa sawa, na mimi nawashukuru kwamba leo nikitimiza siku ya 100 mko Dodoma kutumbuiza vijana. Waambie vijana nawapenda sana.
Piga kelele kwa mama. Mama.
Hii inaashiria kwamba serikali yetu, serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inasapoti vipaji mbalimbali, inasapoti muziki, inasapoti vijana ambao wanaweza, wana ujuzi, wana fani mbalimbali, au vipi bwana? Karibu sana kwenye Tinga namba 1. Mimi naitwa Fadhili Komba. Sasa kitu ambacho kilikuwa kimenifanya nikusogezee story hii ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanashindania tuzo za BET.
Yes, alikuwa anashindania tuzo ya BET kwenye kipengele cha Best International Act, kwa maana msanii bora wa kimataifa, ambapo alikuwepo yeye wanaowakilisha upande wa Afrika, alikuwepo Diamond, Burna Boy pamoja na Wizkid, ndio ambao walikuwa wanawakilisha kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wameenda kuwatuwakilisha, lakini Burna Boy akainyakua tuzo kwa mara ya tatu mfululizo hapo jana. Kwa hiyo ni tuzo ambayo ikiwa ni mara ya tatu mfululizo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mafanikio kwa Burna Boy yanazidi kung'aa zaidi na jinsi ambavyo inakuwa kwa ushindani ambao umeonekana na aina ya wasanii ambao amekuwepo nao. Si kitu rahisi kuweza kushinda tuzo kama ile, na ni kitu kigumu kuweza kushinda tuzo kama ile. Kwa hiyo unaposhinda basi unakuwa umestahili kushinda, na watu ambao wanazitengeneza tuzo ama ambao wanazifanya kwamba hizi tuzo zinakuwepo basi ni watu ambao wa kimataifa. Watu wa kimataifa huwezi kuleta nongwa zozote ukasema bwana tupenyeze penyeze hapa kidogo, kitu ambacho hakiwezekani.
Okay. Kwa hiyo Burna Boy kushinda tuzo hiyo ni sasa hivi ni mara ya tatu mfululizo, anastahili kuchukua tuzo hiyo.
Yes, anastahili kwa sababu unajua tuzo za BET zipo chini ya kidogo ya tuzo za Grammy, kwa maana tuzo za Grammy ni kubwa zaidi kuliko BET. Kwa hiyo msanii anapochukua Grammy, na Grammy ndio huwa zinaanza kabla ya BET. Ukichukua Grammy maana yake inayofuata ni BET. Kwa hiyo msanii huwezi ukachukua tuzo ya Grammy afu kaache kuja kuchukua BET. Hata waandaaji wa tuzo za BET wenyewe wangeshangaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho huenda Burna Boy na watu wengi walikuwa wanakifahamu mapema kwamba Burna Boy atachukua tuzo mara baada ya kuchukua tuzo ya Grammy ambazo zilifanyika hivi karibuni. Kwa hiyo ilikuwa ni haki kwake na ameonyesha jinsi gani ambavyo tuzo hiyo amestahili kuweza kuipata.
Okay. Huyu anaitwa Emmanuel Charles aka Dangote. Sasa mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuikosa tuzo hiyo, na kama ilivyokuwa kawaida Watanzania tuna hali fulani hivi ya kukubaliana na kitu na kuweza kusapotiana, lakini wakati vuguvugu likiwa linaendelea kwamba Diamond Platnumz amekuwa nominees katika kategori hiyo, katika tuzo hizo za BET, watu wengi walikuwa wanaongea mambo mengi sana, lakini serikali pia kuna baadhi ya viongozi mbalimbali waliingilia kati wakasema kwamba tumsapoti Mtanzania mwenzetu kwa sababu tuzo ile Akishinda ina maana kwamba anaiwakilisha Tanzania, ajiwakilishe mwenye Diamond Platnumz. Alikuwa amevalia Diamond Platnumz alikuwa amevalia mavazi fulani hivi.
Mavazi fulani, vazi la Kimasai ambalo linaonyesha utamaduni wa Kitanzania. Ni vazi pekee ambalo ni la Kiafrika, nchi mbalimbali ambazo zimekuwa kutumia, na nchi maarufu zaidi inafahamika kwa Masai Tanzania pamoja na Kenya, ndio hizi nchi ambazo zinafahamika hivi. Kwa hiyo alikuwa ameenda kuiwakilisha ile tamaduni ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kubwa, na ukiangalia wengine hakuna ambaye alionekana akiwa amevaa mavazi kama staili ile. Wengi wamezoea tu wanavaa suti au wanapendeza, yani unawaka zaidi, lakini Diamond alienda tofauti sana, amebeba ngao kiutamaduni zaidi, ndio kitu ambacho alikwenda kukionyesha, na ni vitu vikubwa, kwa maana ametuonesha vitu vingi. Kama tumeshindwa kuchukua tuzo sisi kama Watanzania, tumetangaza nchi yetu, tumetangaza utamaduni wetu ambao unatuzunguka kila siku. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Diamond amefikiria, na kiujumla amefikiria zaidi kwa sababu amefikiria kupata faida kubwa zaidi. Lakini faida nyingine ambayo nimeona atakuwa ameipata ni connection za kutoa collab na wasanii mbalimbali. Nimeona Snoop Dogg kamfollow kwenye account yake ya Instagram, ni jambo kubwa. Kwa hiyo kuonekana ama kuwania tuzo kubwa kama zile na wasanii wakubwa kama wale kama kina Burna Boy, Wizkid ni kitu ambacho kinakutangaza wewe mwenyewe pia, lakini kuingia pia ni kitu ambacho kinakutangaza na kitakupa connection. Kwa hiyo Diamond amepata faida kubwa licha ya kwamba ameshindwa kuchukua tuzo.
Okay. Na nimemwona pale Babu Tale pembeni akiwa amekula suti moja matata, lakini ana kifimbo fulani hivi kakiutamaduni zaidi. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ametoa shukrani, niseme shukrani kwa hata kama amekosa, lakini siwezi nikakauka hivi hivi, lazima nitoe neno. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz amesema hivi. Amesema kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuko pamoja. Upendo na kuthamini vya kwetu. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa. Amesema ni jambo la kumshukuru Mungu na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa, tumpe nguvu kama mlionipa. Ameweka dash dash, amesema sisi ni Swahili Nation, sisi ni Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Diamond Platnumz amesema hivyo. Lakini pia miongoni mwa watu ambao wamecomment kupitia ukurasa wake wa Instagram ni dada yake ambaye anaitwa Queen Darleen, yeye ameweka pale alama ya fire. Aunty Ezekiel pia ameweka alama ya fire. Hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz alivyoweza kushow love na watu wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, nilikuwa na Emmanuel Charles Dangote.